Twende tukalisikie neno la Mungu. Nitafundisha milango ya kufunga mara tu umalizapo kuomba au maombi. Milango ya kufunga, milango ya kufunga punde unapomaliza kuomba au maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Milango ya kufunga mara tu umalizapo maombi au kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Milango ya kufunga mara tu umalizapo kuomba au maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tayari umeandika? Nirudie tena. Milango ya kufunga mara tu umalizapo kuomba au maombi. Kuna milango ya kufunga unapomaliza kuomba au maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda niseme kitu kimoja. Lazima ujue kwamba shetani huwa anafuatilia sana maisha ya mtu ambaye anamtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote anayemtafuta Mungu, shetani huwa anayafuatilia maisha yake, kwa sababu anajua huyu mtu anayemtafuta Mungu kuna siri anayoipata kutoka kwa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku zote shetani huwa anamfuatilia sana mtu ambaye amejidhabihu katika kumtafuta Mungu, katika kuyajua maarifa ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini anamfuatilia? Ni kwa sababu anajua ukimfahamu Mungu umeyafahamu maisha. Ukimfahamu Mungu umeweza kuishi katika dunia hii kwa amani. Ukimfahamu Mungu umeweza kushinda mambo mengi katika dunia hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo shetani huwa anamfuatilia sana huyo mtu ambaye anajidhabihu au anatafuta sana maarifa ya kimungu katika dunia hii. Sasa ikiwa shetani anamfuatilia, maana yake ni kwamba hata akiwa anaomba, kuna wakati shetani anafuatilia ajue anaomba nini. Halo? Na labda niseme hivi, yako maeneo makuu manne ambayo shetani huwa anayafuatilia kwa ukaribu kwa mtu ili kutaka kujua au kutaka kumuondoa katika kile ambacho anataka kukifahamu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la kwanza ambalo shetani huwa anafuatilia ni eneo la mtu muombaji. Tuko pamoja? Eneo la mtu muombaji, shetani huwa analifuatilia sana, au huwa anamfuatilia muombaji kwa sababu anajua iko siri kati ya huyu muombaji na Mungu wake. Kuna kitu ambacho huwa huyu mtu anakipata mara anapokuwa yuko kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tunavyojua, maombi ni mawasiliano kati ya Mungu au kati ya mwanadamu na Mungu. Tuko pamoja? Na mawasiliano ndiyo yanayojenga mahusiano. Si ni sawa watu wa Mungu? Hakuna mahusiano pasipo mawasiliano. Msijifanye kama hapa hamuelewi hapa. Hakuna mahusiano pasipo mawasiliano. Ndio maana ukikutaga simu iko busy, ngeukie mwenzako tu, afu sikitika kidogo. Ukikuta simu iko busy, wakati mwingine hata chakula hakiliki. Kwa hiyo mawasiliano huwa yanajenga mahusiano. Mtu yeyote ambaye ni muombaji, mara nyingi huwa mahusiano yake na Mungu yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shetani anamfuatilia sana mtu muombaji. Eneo la uombaji, mtu anapokuwa muombaji, adui huwa anamfuatilia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini eneo lingine sio milango, naeleza maeneo afu nitarudi. Eneo lingine ni eneo ambalo mtu la utoaji. Mtu yeyote ambaye ni mtoaji, au yuko amewekeza katika kutoa. Na kuzungumzia kutoa, inaweza kutoa, Biblia inasema kutoa miili yetu kama dhabihu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kutoa vitu, kutoa sadaka, kutoa mahitaji kwa wahitaji, huyu mtu shetani huwa anamfuatilia sana, kwa sababu anaelewa kwa kadri anavyojitoa au anavyomtolea Mungu, kuna mahusiano yanaongezeka kati ya huyo mtu na Mungu wake. Tuko pamoja watoto wa Mungu? Tuko pamoja watoto wa Mungu? Ndio maana utaona unaweza ukawa na 10,000 mfukoni, si ndivyo? Ukaona ni bora ukale kiepe kuliko kutoa sadaka. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Yaani unaona kama Mungu atafaidi kuliko wewe. Watu wa Mungu, sio mnanielewa? Ni shetani ambalo ni eneo ambalo shetani huwa analifuatilia sana kwa mtu, kwa sababu anajua mtu yoyote anayetoa kuna upendo unaongezeka. Utasema mchungaji unaongea nini? Kitabu cha Yohana 3:16, Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, si ndivyo? Kumbe unapopenda huwa unatoa, si ndivyo? Kwa shetani ili eneo huwa hataki kabisa mwana wa Mungu awe na alijue au alielewe vizuri, kwa sababu anaamini akilielewa amedumisha upendo wake na Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Lakini jambo la tatu ni eneo ambalo shetani huwa analifuatilia kwa mtu ambaye anamtafuta Mungu, ni eneo la kusoma neno la kulitafakari. Hili eneo shetani analifuatilia sana. Kwa nini analifuatilia? Kwa sababu anajua ndani ya neno la Mungu kuna maarifa ambayo huyu mtu anaweza kuyapata yakamvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wakati mwingine unaweza ukawa unapita katika wakati mgumu, ukashika tu Biblia yako alafu ukafungua sehemu ukakutana na neno ambalo nafikiri ndilo lilikuwa linahitajika kwa hatua uliyokuwa unaitaka mbele yako. Watu wa Mungu, imewahi kutokea hivyo? Yaani unakuta uko kwenye wakati fulani alafu unasema ngoja nisome neno la Mungu. Ghafla unafungua neno la Mungu, unakutana na mstari ambao unakupa maelekezo kamili ya kile unachokitaka kwa wakati huo. Sasa shetani hawezi kuruhusu. Ndio maana ni rahisi ukakaa na simu masaa 4 ukiwa unaperuzi kwenye mitandao ya kijamii, lakini hiyo hiyo simu ukasema usome sura 3 za Biblia, usingizi utakukamata. Nini? Shetani huwa hataki mtu alielewe hili eneo, kwa sababu anajua kabisa iko siri ya kusoma neno na kupata maarifa ya kimungu na kumjua Mungu, na ukimjua Mungu, nimesema umeyaweza maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini eneo la mwisho ni eneo la kujua vita zako za kiroho zinaanzia wapi. Haya ni maeneo makuu manne ambayo adui anapambana sana kuhakikisha mtu ajui. Kwa nini atajujue eneo la vita yako ya kiroho? Anajua kabisa katika ulimwengu wa roho, ukishajua chanzo cha vita, unaweza kutafuta solution ya kiroho ya kimungu ikakuchomoa kwenye vile vita. Kwa kuwa anaziba ufahamu wa habari ya kujua chanzo cha vita yako, eneo la vita yako, ili uendelee kukaa pale na usitafute maarifa ya kimungu yatakayokutoa. Mwisho wa siku upoteze muda na baadaye ukate tamaa kwa habari ya Mungu wako. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu ananielewa vizuri? Kama unanielewa, punga mkono namna hii. Sasa kwa nini tufunge milango baada ya kuomba? Mtu mwingine ataniambia, mtumishi wa Bwana, mimi nadhani ukiomba unakuwa umetoka kwenye uwepo. Ni sahihi kabisa, sikatai. Unapoomba unatoka kwenye uwepo, si ni kweli? Unakuwa umejaa uwepo wa Mungu, ni sahihi. Lakini shetani huwa anajua kabisa nini ulichokuwa unakifanya, na lengo lake sio ukipata kile ulichokuwa unakiomba, lengo lake ni kukutoa kwenye kile ulichokuwa unakitaka. Ndio maana kitabu cha Wakorintho wa pili, tuanze sasa. Wakorintho wa pili mstari wa 11, Biblia inasema hivi, aliyepata asome.
Shetani asije akapata kutushinda.
Shetani asije akapata kufanyaje?
Kutushinda.
Rudia tena. Shetani asije akapata kufanyaje?
Kutushinda.
Kwa hiyo tunatakiwa kufanyaje?
Kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Aha, kumbe shetani asije akatushinda. Ili asije akatushinda, tunapaswa kuzijua. Sema kuzijua. Sema kuzijua. Kuzijua hila au fikra zake. Ngoja nikwambie, haujawahi ona umetoka kuomba, lakini mara unapotoka kuomba kuna jambo linaibuka ambalo linakutoa kwenye maombi. Haujawahi kuomba ikatokea siku umetoka umeomba. Nitakupa mfano. Yesu amefunga siku 40. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watoto wa Mungu? Yesu amefunga siku ngapi? Siku 40. Ile siku ya 40 Biblia inasema hivi, shetani akaja kufanyaje? Okay. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa kwenye maombi na shetani akaja kukufanyaje? Kuna mtu ananielewa sasa? Unaweza ukawa umejidhabihu lakini shetani akatafuta hila. Ndio maana Biblia inasema msikose kuzijua, kwa sababu anaweza akatafuta hila ambayo itakufanya utoke kwenye kile ulichokuwa umekiomba. Kwa kuna milango ambayo unatakiwa kuifunga. Ukimaliza tu maombi usiseme Bwana Yesu amen. Unatakiwa kuna milango ifunge ili usipate kutoka kwenye kile ambacho ulikuwa unakiomba. Kama unanielewa sema amen. Kwa Biblia inasema msikose. Kwa lugha nyingine inatubidi tuzifahamu hila za huyu Bwana. Inabidi tuzifahamu hata kama tumetoka kuomba, inabidi tuzifahamu. Kwa nini? Kwa sababu kuto kuzifahamu atatufanyaje? Atatushinda, si ndivyo Biblia imesema? Sasa mlango wa kwanza, tuanze sasa. Mlango wa kwanza ambao unatakiwa kuufunga unapomaliza kuomba, inawezekana ni maombi ya masaa 12, inawezekana ni maombi ya masaa 24, inawezekana ni aina yoyote ile ya maombi ambayo ulikuwa umejidhabihu kuyapeleka mbele za Bwana au kupeleka mbele za Bwana. Kuna milango unatakiwa kufunga. Mlango wa kwanza, mlango wa mawazo au wa fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, kuna namna unaomba jambo fulani. Kuna namna leo umejidhabihu kwa habari ya jambo fulani. Unasema Mungu, ninatamani baada ya hapa nione matokeo. Anachokifanya shetani huwa anainua fikra au anainua wazo ambalo kwa wakati huo linaweza likawa linakinzana na kile ulichokiomba. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Umetoka kuomba, umejidhabihu vizuri, ghafla unasikia ndani yako kuna wazo linakuja, umeomba mara ngapi halijatimia? Mbona umeshaomba sana hili jambo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yako tu unaanza kujibu na umemaliza, wakati unaingia uko unaamini kabisa, kwa kweli kwa maombi haya, si ndivyo? Lakini baada ya hapo ndani yako unasikia angalia fulani naye amepitia hilo, ameomba mara ngapi sasa hizi ameshakata tamaa.